When someone closes a door in your face, all you have to remember is when God allows them to close the door in your face, all God wants you to do is walk up the hall. It's some more doors. You just got to walk up the hall. Because I can promise you, he got a better door that he wants you to go through than the one that got shut in your face.
Lakini sasa venye uli earn hiyo do inakaa kwa
Ukiwa na kitu, i appreciate, value it. Hiyo ndio kitu ya kwanza. The good vibe about something. Lakini kikikuwa bad vibe. Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another day na tuko thankful. Na leo nataka kubonga juu ya milango kufunga. Na kabla nisahau, tafadhali subscribe kwa page yetu pale YouTube, Positivity Stories, and follow all our social media pages. Ndio hizi hapa tumezipost hapa down. Tafadhali follow our social media pages, comment, tuambie unataka tu discuss topic gani, na kama una story ya kushare na sisi, tafadhali hit us up na tutakuja kwako. You share your story so that you can also encourage others. Ama vipi? When the door closes, when one door closes, cheki kwa hii world mazee vitu happen. Na positivity story yangu leo itakuwa based on the work environment, penye umepata job na hii job unaifanya roho moja, lakini anything happens na hii job inakatika. Either una retrenchiwa, business inataka kudownsize, Either wanakudeclare redundant, either unachezwa corporate politics pale, una lose job. Hizi vitu happen, mtu anakuchimbia, eh? Na si job pekee, in life unaweza kuwa umepata opportunity, unaichase, unaweka hope zako na dreams zako hapo, alafu inakatika, inafungika, hiyo opportunity inapotea. Na hapo ndo wanasemanga mlango kufungwa, that your opportunity gets lost. Whatever you are working for or whatever you are aiming for inakatika. But mimi nataka kuongelesha juu ya hiyo, when one door closes, maisha haishiangi hapo. Milango hufunga mazee, milango mob hufunga, milango ya job, milango ya opportunity, milango ya chuo, milango ya yani milango ya kila kitu, milango hufunga. And I think it's the most disheartening and the most discouraging thing. But leo mimi nataka kuencourage kwamba when one door closes, trust me, dust yourself off, take the L, take it, accept kwamba hii mlango imefunga. Wengi wetu hatupendangi kuaccept ati mlango umefunga. Milango hufunga. So ikifunga, kubali. You have to accept it here first. Ukikubali imefunga, dust yourself off na walk down na useme haya, nitaanza kugonga milango zingine. Sababu hii ikifunga, trust you me, kuna ingine itafunguka. Trust you me. Si mwisho wa maisha man. When one door closes, another one will open. It may not be immediate, but it will open soon. What you need to do, don't give up on yourself and have the belief that mlango ingine itafunguka. Na ukikuwa na hiyo belief, trust you me, Mlango ingine itafunguka. That's the reality, that's what's there. Huh? So leo nataka kuencourage, when one door closes, accept it. The first thing is to accept that imefunga. Juu ikishafunga imefunga. Huwezi rudi tena uanze kujaribu kuifungua na imefunga. Achana nayo. Kuna milango zingine. Dust yourself off, anza kunock hizo milango zingine. Na uamini kuna mlango itafunguka kwa hizo milango una knock. Na trust you me, hiyo mlango itafunguka. My positivity message is, a door closing is not the end of it all. A door closing is another opportunity presenting itself to you. So you take it. Take that new opportunity. Ama vipi? So tafadhali, for any of you who have doors closed, dust yourself off and go out and knock on the next door. Because trust you me, kuna mlango itakufungukia. Trust you me. Keep it positive and great things will happen. Ama vipi? Have a good day. Take care of yourselves na mkuwe na baraka. Positivity always.